Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kocha, hongera kwa kupata alama tatu ugenini.
Shukrani sana.
Ugumu wa mechi ulikuwa wapi katika siku ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama, lakini awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi ilikuwa nzuri yenye hakuna injuries mbaya, lakini hapo awali nilisema mapema kwamba game ya leo itakuwa mechi moja ngumu sana. Na kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini nashukuru yote kwa yote kwamba vijana wetu yale ambayo tumewaelekeza majukumu tu hapa ndani ya uwanja wameweza kuyatimiza, hatimaye kupata matokeo haya.
Michezo 11, alama 8 kwenye msimamo wa ligi. Kwa namna moja ama nyingine ni kama wanapamba ndo ligi wameianza.
Mbali ya kuanza, ila jana nilisema wakati kwenye mahojiano pale asubuhi jana nilisema kwamba bado tuko chini, lakini tunahakikisha kwamba Pamba haitoshuka daraja. Ndio kitu kikubwa kwa sababu Pamba tumekuta iko chini, tunapigania ishuke daraja. Na nilisema kwamba Pamba haitoshuka daraja. Nadhani pengine huu unaweza kuwa ni mwanzo kwa sababu vijana wetu walikuwa wameinamisha vichwa chini. Nikaendelea kuwatia moyo, kwa jenga saikolojia wainue vichwa. Na kweli wameinua vichwa, hatimaye tupata matokeo mazuri.
Kwa pungufu kwa Fountain Gate kwa namna moja ama mwalimu, uliona sasa ni nafasi kuhakikisha timu yako inacheza vizuri kupata matokeo.
Bila shaka siku zote tunapokuwa wapungufu lazima ufanye kazi ya ziada. Hata jana mechi ya Yanga na Azam uliona Yanga baada ya kuwa pungufu, Azam akapata advantage. Kwa hiyo unapokuwa pungufu lazima timu ambayo mmetimia mmekuwa advantage, na mazoezi haya tulikuwa tukifanya kila siku katika mazoezi yetu, training yetu, kwa sababu wanakuwa pengine mtu mmoja kapungua, watu wale wamepungua ziada. Kwa hiyo timu moja wanapambana na timu ambayo imeenea. Kwa hiyo nadhani situation hiyo imetokea leo, na nashukuru Mungu kwamba na mechi imeenda kama ilivyokuwa.
Mwalimu, kuna mechi nne zimesalia kumaliza raundi ya kwanza. Na miongoni mwa mechi hizo una mechi moja dhidi ya Simba nyumbani CCM Kirumba.
Mimi kama nilivyosema kwamba tunapigania kwamba timu ishuke daraja. Na hilo jinsi ambavyo nimepata pointi 3 leo ugenini, nikasonga pata pointi 8. Kwa hiyo nadhani katika mechi 4 naamini bado nitakuwa tena pointi zingine.
Bado utachukua pointi nyingine.
Kabisa.
Wewe ni miongoni mwa walimu wazao ambao unajua kucheza mechi kubwa. Ukitazama Simba kwa sasa na ukitazama Pamba yako ambao umeichukua nadhani mechi ya tatu sasa. Unaona sasa kuna changamoto gani ambayo unakwenda kuitengeneza mbele ya Simba?
Changamoto kubwa sio kuongea sana kwa sababu Simba ina vijana wengi. Simba sasa hivi ipo kwenye fomu nzuri, wamefanya usajili mzuri. Nadhani mechi ya Pamba na Simba itakapofika wakati huo tutaweza kuongea. Kwa sababu sasa kuongea lolote, lakini nasema ni mechi ambayo pengine itakuja kuwa mechi ya aina yake.
Lakini kwa namna unatena alama tatu zikibaki nyumbani.
Ni mechi ambayo unapoteza mkubwa sote, huwezi kutamba kwamba utamfunga mkubwa. Mkubwa sote lazima umheshimu, mpe heshima yake, na kwa vile amefanya usajili mkubwa, nadhani kama nilivyosema itakuwa ni mechi nzuri tu.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.